Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na swali linalofuata, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Daniel Nicodemus Nsanzugwanko, mbunge wa Kasulu Mjini, sasa ulize swali lake.
Swali linauliza ni kwa nini TAKUKURU wasiachwe kuendesha mashauri makubwa ya ufisadi na wizi mahakamani moja kwa moja bila ya kuomba kibali cha DPP? Swali hili linaenda kujibiwa na naibu waziri Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa.
Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Nicodemus Nsanzugwanko, mbunge wa Kasulu Mjini, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 57(1) cha Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa namba 11 ya mwaka 2007, TAKUKURU wanayo mamlaka ya kufikisha watuhumiwa waliotenda makosa ya hongo kinyume na kifungu cha 15 cha sheria namba 11 ya mwaka 2007 moja kwa moja mahakamani bila kupitia kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa maana ya DPP. Makosa mengine yaliyosalia yanapaswa kupata kibali cha DPP kabla ya kupelekwa mahakamani kama ilivyoelekezwa kwenye kifungu cha 57(1) cha sheria namba 11 ya mwaka 2007. DPP anapaswa kutoa au kutotoa kibali kuwafikisha watuhumiwa mahakamani ndani ya siku 60 tangu jalada la uchunguzi kumfikia. Hata hivyo, DPP anapokea majalada ya uchunguzi kutoka vyombo mbalimbali vya uchunguzi vikiwemo TAKUKURU, polisi na uhamiaji. Kwa siku DPP hupokea takriban majalada 10 kutoka TAKUKURU. Hivyo kuna kila sababu DPP akaongezewa rasilimali watu na fedha ili aweze kutekeleza majukumu yake kwa wakati. Dhana ya kuwa DPP anazuia majalada ya uchunguzi yasifikishwe mahakamani, Mheshimiwa Naibu Spika, sio sahihi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la kipengele cha C, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba DPP ni ofisi inayojitegemea na mamlaka yake yako kwa mujibu wa katiba. Hata hivyo, sote tumeshuhudia kwamba viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo mawaziri wakifikishwa mahakamani na kuhukumiwa kwenda jela. Naomba nitumie fursa hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kuwaasa watumishi wote na viongozi wote wa umma mkiwemo nyinyi waheshimiwa wabunge kutojihusisha na vitendo vyovyote vile vya rushwa. Asante.
Mheshimiwa Daniel Nsanzugwanko, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maelezo na mazuri ya waziri, ningependa niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. La kwanza, swali langu B linauliza ni kesi ngapi DPP amezuia majalada hayo ya watuhumiwa? Ndio msingi wa swali. Kwa maoni yangu swali hilo nilikuwa naomba lijibiwe sasa kwa sababu halikujibiwa katika maelezo yake. Lakini la pili, halmashauri ya mji wa Kasulu, Mheshimiwa Naibu Spika, tuliibiwa fedha takriban bilioni 5.9. Ingawaje baadaye nasikia uhakiki ulibainisha kwamba takriban bilioni 2 zilikuwa zimeibiwa pale. Lakini washtakiwa wale walisimamishwa kazi, wakahojiwa na TAKUKURU. Lakini cha ajabu ni kwamba watuhumiwa hao hawajafikishwa mahakamani eti kwa sababu DPP hajatoa kibali. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kitu gani hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa kaka yangu Nsanzugwanko kama ifuatavyo. Kwanza, naomba nimpongeze sana kwa jinsi ambavyo anafuatilia sana masuala ya watumishi wake wa jimbo lake la Kasulu, watumishi ambao wanategemewa kutoa huduma kwa wapiga kura wake ambao watumishi hao pia ni wapiga kura wake. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye majibu yangu ya msingi hapa nimesema DPP ni ofisi inayojitegemea na ipo kwa mujibu wa mamlaka alionayo aliyopewa na katiba.
Kwa maana hiyo sio kwamba amezuia, isipokuwa majalada haya yamechelewa. Lakini katika swali lake la B, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba Kasulu sio kwamba kulikuwa na ubadhirifu wa bilioni 5.9. Kasulu kulikuwa na ubadhirifu wa milioni 1.6 na kulikuwa na kesi 12, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini katika kesi hizo 12, aliyekuwa DT wa halmashauri hiyo ya Kasulu anahusika kwenye hiyo kesi moja, lakini kuna kesi 6 zenyewe zilifutwa kwa sababu zilikosa ushahidi, na kesi 5, Mheshimiwa Naibu Spika, zinasuasua kwa sababu kuna mashahidi wengine wanakuwa wanahofu au wanaogopa kutoa vielelezo. Kwa hiyo ningeomba niliarifu na kuwaasa Watanzania wote na bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba Watanzania wawe na kiu ya kutoa ushirikiano na taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru, asante.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba niongezee kidogo maelezo kwa kuelezea mamlaka ya DPP kwa mujibu wa katiba ambayo ni ibara ya 59B ibara ndogo ya pili ambayo inampa mkurugenzi wa mashtaka uwezo wa kufungua, kuendesha na kusimamia mashtaka yote nchini. Kwa hiyo ana mamlaka ya kufungua au kuendesha, lakini kama haendeshi anasimamia mashtaka yote yanayohusu makosa ya jinai nchini. Na hata ibara ndogo ya tatu inaeleza vizuri kwamba mamlaka hayo anaweza kuyatekeleza yeye mwenyewe au kwa maelekezo yake. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swala la DPP ama anazuia au hazuii mafaili kwenda kwenye mashtaka, Mheshimiwa DPP hazuii, anatoa kibali au hatoi kibali, lakini hafanyi hivyo hivi hivi. Anachopaswa kufanya DPP, kwa sababu DPP yeye sio mamlaka ya uchunguzi, yeye ni mamlaka ya mashtaka. Kwa hiyo ni lazima apime ushahidi ulioletwa kutoka kwenye mamlaka ya uchunguzi kama unajitosheleza kuweza kufungua mashtaka, na kama anaona kwamba ushahidi ulioletwa kutoka kwenye mamlaka ya uchunguzi haujitoshelezi kuweza kufungua mashtaka, hatatoa kibali cha kufungua mashtaka, ni mpaka pale tu atakapojiridhisha kwamba ushahidi unajitosheleza.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa, mbunge wa Longido, sasa aulize swali lake.
Anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kutoa vibali vya kuajiri watumishi wanaohitajika ili